We ni nani kwa Nezob?
Mimi ni dada yake.
Aisee, poleni sana.
Asante.
Sisi tumesikia alichomwa kisu. Hili tukio lilikuwaje?
Hapana, lakini haiwezekani mwandishi wa habari ni 1000 imchome mtu kisu na kumtoa uhai. Lazima kuna chanzo kilichosababisha. Kwa vile mtuhumiwa tayari ameshakamatwa, tunaiomba jeshi la polisi litupe taarifa kamili kama familia, tujue tatizo ni nini. Wamuhoji kwa undani. Haiwezekani kwamba ni 1000 imuue mtu. Na siku zote tunavyojua mwenye nyumba au mpangaji, tatizo la umeme hata kama mpo wengi, anastahili kumweleza mwenye nyumba achukue hatua kwa mpangaji wake umeme ulipo. Na ninavyomjua Nezob mimi nakataa kwamba ni hicho chanzo ni shilingi 1000. Kwa jinsi ninavyomjua yule mtoto, haiwezekani kuwa ni hilo tatizo ni 1000 ya umeme. Lipo tatizo nyuma ya hiyo, sio 1000.
Hiki ni kipindi kigumu sana kwa nyie wanafamilia. Una ujumbe gani kwa wanafamilia wenzako, kaka, dada, ndugu, jamaa na marafiki kwa kipindi hiki kigumu?
Kwa usemi wangu mimi, kwa vile sasa hivi bado tuko kwenye majonzi na ndo siku ya kwanza leo. Kwanza mimi na bezi sana kwenye jeshi la polisi. Tunawaomba, tena tunawaomba sana. Tunawategemea wao kwa majibu yanayostahili. Kwa sababu haiwezekani mtu achomwe kisu kwa sababu ya 1000 ya umeme. Hicho ni kitu ambacho hakuna. Jeshi la polisi kama jeshi la polisi litupe jibu ndani ya siku 3, tujue yule mtu ana tatizo gani na Nezob. Kwa jina anaitwa Eric.
Poleni sana dada. Kiswahili TV tutawatafuta zaidi na zaidi kwa habari zingine mbalimbali.
Asante, tunashukuru pia.
Poleni sana.
Asante pia, tulikuwa tunaombi pia na waandishi wa habari, kwa sababu Nezob alikuwa ni mtu anajulikana kwenye redio mbalimbali, alikuwa na advertise redio mbalimbali. Tunaomba ushirikiano wenu kwa hali na mali kwa muda huu, kwa sababu tayari ni msiba na msiba inahitajika gharama, inahitajika nini. Sisi kama familia tutajibeba pale tunapojibeba. Pia nyewe tunawaomba, kwa sababu nadhani waandishi wa habari wengi wananisikia kutokana na kwamba ni mtu ambaye ameshafanya kazi na redio nyingi za hapa Arusha, na siwezi kuzitaja kwa sababu zipo ambazo nazijua. Ndio hivyo, naomba tu kama waandishi wa habari mtusaidie kipindi chetu kigumu kwa hali na mali, chochote kile ambacho mtatusaidia sisi mtusaidie, na kama kuna kitu mnataka kutusaidia, kama utaniona mimi, tutawapa muongozo kamili wa mtu muhusika ambaye anastahili kubeba kitu fulani. Kwa hiyo tunaomba kama mtatusaidia kwa hilo, na waandishi wa habari wanatusikia na vyombo vya habari vinatusikia, kwa sababu Nezob ni mtu ameshaanza kuja juu, ni mtu ambaye anajulikana tayari, ni mtu kashakuwa star, sio mitandao ya kijamii, sio kwenye maradio, sio kwenye matelevisheni ambayo yamefunguliwa hapa Arusha. Tusaidieni kwa hilo, kama kuna chochote watatusaidia tutawashukuru pia.
Hamna shida, kwa vile leo ndio siku ya kwanza na ujumbe ndio unaenda kufikia media zingine za Arusha. Hakuna tatizo, tuko pamoja na mpangilio wa jinsi watu watakavyoweza kutoa michango, tutakuja hapa utaongea nao zaidi na zaidi.
Hamna shida, itakuwa utanisaidia kwa hilo.
Asante sana.
Tunashukuru, karibu tena.